Wakati ambapo ukimwomba Mungu kwa kweli na kwa haki atakuinua. Mungu ataenda kutosha kule kwenye ulikuwa anakupeleka. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatufungia ni vifungo vya kifamilia, ndio vinasababisha maisha yetu ibaki ni maisha ya chini, maisha ya mie wabo. Ndio maana unakutana vitu haviko naendelea. Baadhi ya watu mlikuwa mko mnatembea nao, lakini wao wanaendelea, wanainuliwa, lakini unabakia pale, unabakia pale pale. Unaanza kujiuliza, jua nini mie mie tu? Kumbe kuna kitu, kuna roho ambayo iko na kufuata juu usipige hatua. Kuna roho ambayo iko na kufuata juu usiinuliwe. Maisha yako inabakia tu pale pale. Wewe unapenda ubadilishiwe maisha, lakini kuna roho ambayo iko na kukokota. Wewe unabakia pale pale. Ni kama vile Samsoni alikuwa na nguvu za hali ya juu, lakini kulikuwa na roho ya ukoo ambayo ilikuwa iko na mkokota. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni hatapata kitu kizuri. Kumacho yake ataona Delila ni mtu mzuri, ndio maana ataenda ishi kwa kahaba kwa Delila. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni hatajenga, hatakuwa na kwake, kwa maana kuna roho ambayo iko na mkokota, hatafikia katika hali ya yulu. Baadhi ya watu wako nafikia, wako na pitia ile mateso, wanapitia shida, wanapitia siki. Sema amina. Milango inafungwa, milango yako inafungwa, inasababisha na mtu pengine entourage yako inakusababishia milango yako inafungwa. Marafiki ambayo uko natembea nao nakuwa ni marafiki shida, vikwazo. Ndio maana pima uangalie sana nani ambao unaweza kuwa anatembea.